Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Hawa Wasafi kitu ambacho wanakifanya right now kitaalam, sisi wataalamu wa mambo tunaita bomoa bomoa. Nyumba yako ikiwa kando ya barabara, mita chache kutoka barabara ilipo, serikali imesema usijenge hapa, wewe ukajenga hapa, lazima itabomolewa. So kuna barabara ya Wasafi ambayo nyumba yako hutakiwi kabisa kuijenga karibu. Ukiona barabara ya Wasafi hapa, wewe nyumba yako jenga mbali, ukijengea karibu hapa lazima itapitiwa. Walianza kufanya hivyo kwa ndugu zetu au ndugu zangu wa EFM, wakachukua watangazaji kadhaa kama Ahmed Abdalla, kina Maulid wa Kitenge, wengine wanamuita Chumvi na watangazaji wengine kadha wa kadha. This time around wamehamia Times FM, wamechukua naweza kusema ni watangazaji wa kipindi cha The Playlist. Kuna Lilommy pamoja na mdada mmoja wa moto kweli kweli anaitwa Ammygal. Wamemchukua pale Wasafi FM. Sasa hivi anatumikia au yupo pale Wasafi FM na Wasafi TV, wanakinukisha kwenye kipindi kipya kinaitwa The Switch. Kinaanza saa 8 ya mchana mpaka saa 11 ya jioni. So The Switch sijui huenda kitakuwa kama The Playlist cha kule Times FM au kitakuwa na maudhui mapya. We don't know. Tuendelee ukisubiria tukisikilize, na wameanza kazi leo hii rasmi. So kwa wale watu ambao mmebahatika kusikiliza The Switch ya Wasafi FM, nadhani mtakuwa mnajua kitu gani hasa kinaendelea huko. Mimi sijapata nafasi hiyo ya kusikiliza. Pia wamemwongeza Raymshana. Ujamaa before alikuwa Clouds FM, alikuwa anakipiga pale anakinukisha. Mara nyingi huyu waga anafanya matangazo yale, waga ni mnyama sana. Sidhani huko kama atakuwa mnyama kihivyo, ila ukienda kwenye matangazo kule ni wa moto kweli kweli. Balaa lake kila mtu analitambua. Diamond Platnumz ni CEO au MD wa Wasafi Media. Yeye anahusika pia na Wasafi Media, ni ya kwake kabisa, ukiachilia mbali hii Wasafi Records. Amemtambulisha rasmi Lilommy pamoja na Ammygal as well as Raymshana kama watangazaji wapya wa kipindi cha The Switch kitakachokuwa kinaruka kila Jumatatu mpaka Ijumaa saa 8 kamili mchana mpaka saa 11 kamili ya jioni. Diamond ameandika ujumbe ufuatao kuwakaribisha watu wao wa Wasafi FM. Amesema kwamba let me introduce you to the brand new show on 88.9 Wasafi FM The Switch, na bingwa wa mabingwa Lilommy, Raymshana, Ammygal. Trust me, we taking this bongo flavor to the world. Swahili entertainment industry to another world. Akaweka emoji ya dunia kweli pamoja na emoji ya moto. Kuna comments za watu wengi sana. Kama unakumbuka, nani Lilommy alitangaza rasmi kuondoka pale Times FM, na huyu mdada mrembo kweli kweli Ammygal walitangaza rasmi kuondoka pale Wasafi FM, na hatukujua wanaenda wapi. Wengine tulihisi huenda Lilommy bana anaenda BBC, wengine tulihisi anaenda kwenye vituo vya huko Dubai, tulihisi huenda anaenda wapi. Alituchanganya kwa kweli wataalamu wa mambo, ila leo hii kila kitu kimewekwa hadharani kwamba amechukuliwa na Wasafi chini ya nguli wa muziki wa Bongo Flava. Hapa namzungumzia Diamond Platnumz. Unaonaje uwezo wa Lilommy? Unaonaje akiwa pale Wasafi atafit more than the way ambavyo alikuwa anafanya kazi Times FM? Unaonaje uwezo wa Raymshana as well as uwezo wa huyo mdada Ammygal? Sijabahatika vizuri kuwasikiliza vizuri, lakini wewe niambie unaonaje uwezo wao? Drop maoni yako hapo chini, na maanisha comment yako kwenye sehemu ya comment, I mean comment section. Langu jina ni Middle Simba, niguse Instagram, I mean IG, Facebook as well as Twitter pia. Natumiaga jina moja tu mimi, nalo ni Middle Simba. Ukinifollow kule utakometisha kinumanuma. Bye bye till the next time.
Karibu katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.